Sasa hapa ndani ya studio ameshafika, ametenga muda wake, amekuwa na heka heka nyingi sana, ni shabiki shakiki wa Manchester United. Si Tota Arege peke yake, Sugar Ray ambaye ni mkuu wa mawasiliano ndani ya shirikisho la ndondi hapa nyumbani BFK, Duncan Kuria. Karibu sana.
Asante sana.
Uliona kombe liko huku.
Sikuwa najua kuna kombe.
Shughuli zimekuwa nyingi kweli.
Zimekuwa nyingi sana.
Ehe.
Lakini pia mimi ni shabiki wa Premier League.
Ndio.
Japokuwa sasa leo ndo mimi najua rais wetu ni wa Arsenal.
Arsenal wala.
Hakuwa anasema hapo mbeleni.
Ama ameamua kusema kwa sababu msimu ndo una mwanga sana kwao.
Inaonekana unajua walisajili vizuri, sasa wana matumaini makubwa, lakini ina hofu huenda wakasema next season kama kawaida yao.
Ndio. Tena.
Lakini tuombe Mungu watoe ushindani mkali, kwa sababu najua Arsenal wata challenge, yes, na Liverpool pamoja na Man City, lakini United tunakaribia, lakini bado sioni kama tutaweza kuchallenge.
Napenda vile unakubali matokeo.
Lakini kwa vile hatuna engagement ya Europe, kuna matumaini tutafanya vizuri, tutajaribu top 4.
Ndio. Utapambana. Angalau hata kurejea katika ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao.
Top 4, hiyo ndio muhimu zaidi.
Tuingie moja kwa moja katika makala ambayo yamefanyika hapa nyumbani mwaka 2025, mashindano ya ndondi kanda ya tatu Afrika. Kijumla umekuwa na mishughuli ni mingi ambao umekutana nayo katika kipindi cha wiki moja inapita, tuseme. Mashindano yamekuwaje?
Mashindano yalikuwa mazuri sana. Tumeandaa mashindano ambao ni makubwa zaidi kwa Zone 3, haijawahi kuwa na nchi nyingi kama vile tulivyokuwa na mabondia pia wengi kama vile tulikuwa nao.
Mataifa mangapi?
Mataifa yalikuwa mataifa 9, lakini tulikuwa tumepata confirmation ya mataifa 12, lakini nadhani wengine wakapata changamoto za kusafiri, hawakuweza kufika.
Ndio.
Lakini wale waliofika walikuwa mataifa 9 na ushindani ulikuwa mkali kweli, na wenzetu ambao ndio walikuwa mabingwa watetezi DRC waliweza kushinda na kutetea taji lao. Kenya mara ya mwisho tuliposhiriki kule DRC tulikuwa namba 2 na tumemaintain hiyo namba 2 kwa kushinda nishani 5 za dhahabu, nishani 10 za fedha na nishani 5 za shaba.
Ndio. Bado ni matokeo ya kuridhisha
Ni matokeo mazuri, lakini hayakupendeza sana kama tulivyokuwa tunatarajia, kwa sababu tulitarajia kufanya vizuri zaidi.
mkiwa nyumbani.
Kwa sababu pia tulikuwa na changamoto kadhaa ambazo ziliweza kutokea hapo jana. Kuna wenzetu ambao walikuwa wameingia kwenye finali. Tulipeana bouts 3 walkover kwa sababu wenzetu walikuwa wamepata nafasi ya kupata ajira katika kikosi cha wanajeshi, wakaenda recruitment wakatuacha.
Sasa ikabidi wameenda bana. Sababu ile kubwa.
Ikabidi tupeane walkover.
Ndio.
Lakini tulikuwa pia tunaangalia hali ilivyo, tukaona ni vizuri waweze kupata ajira kwa sababu wataweza kujikimu kimaisha kwa kupata kazi. Ile pengine kama ni dhahabu ya Zone 3 ambayo pengine watakuwa wameikosa, watakuwa na miaka mingi hapo mbeleni ya kuweza kupata hiyo nishani, lakini pia tunadhani ni vizuri zaidi wakipata nafasi ya kufanya kazi.
Ndio. Na kuiandaa haya mashindano nyumbani katika ardhi ya nyumbani ndani ya ukumbi wa uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, inaonyesha nini kindondi kijumla?
Kijumla inaonyesha ya kwamba ndondi tunainua na kujaribu kuirudisha vile ilivyokuwa hapo miaka hapo awali. Wenzetu ambao walikuja katika mashindano hayo walifurahi sana, na nadhani pia tuliwatisha hadi sasa wanatuambia tuandae mashindano ya Afrika kwa sababu kiwango ambacho tulionyesha pale kilikuwa cha hali ya juu sana, na wengi walitoka, yani hukudhani yale mashindano ya zone, walidhani ndio mashindano yale ya ubingwa wa Afrika kabisa, kwa sababu ukumbi mwenyewe ulikuwa umepambwa vizuri, mashindano, maandalizi yalikuwa yako sawa kabisa, na wenzetu walifurahi sana kuwa hapa, na wengi bado hata kwa sasa najua bado wote hawajaondoka, kuna wengine hata wataondoka siku ya Jumatatu.
Ya Afrika kabisa.
Kwa hivyo wamekuwa na wakati mzuri sana, na mashindano pia yalivyoendelea yalikuwa ya kupendeza sana, na nadhani pia nafaa nitoe shukrani kubwa sana kwa Wizara ya Michezo na serikali kwa jumla, kwa sababu walitupatia support. Bila kupata support ambao serikali ilitupa, hatungeweza kuandaa yale mashindano, na tuliona ugumu wa kuandaa. Unajua mara mingi tumekuwa miaka zaidi ya 20 hatujaandaa mashindano ya kimataifa.
Mmekuwa mkienda tu mali kumeandaliwa.
Tumekuwa tukienda na kumbe kuenda ni rahisi.
Ndio, kule kuandaa sasa ndio shughuli.
Ndio sasa tunagundua kumbe kuandaa ni ina shida, ina matatizo yake na changamoto ambazo zinajitokeza pale, na zile changamoto lazima mkaweza kushughulikia kwa wakati huo, Kuona ya kwamba kila kitu kinaenda shwari mlivyopanga, na tunafurahi ya kwamba tulimaliza mashindano kwa uzuri na mambo yakawa sawa kwa kila mtu ambaye alishiriki, na nadhani kwenda mbele pengine itakuwa tutajaribu pia tuone vile tunaweza noa makali ya timu ya taifa zaidi, kwa sababu ushindani ambao tulipata kutoka kwa wale ambao walishiriki kidogo ulionyesha kwamba tunafaa tutie bidii zaidi kuona ya kwamba tunatoa ushindani na pengine tufike kiwango cha wale wenzetu kama wale DRC, kwa sababu ukiangalia kama kwa IBA ranking, DRC wako nambari 5 kwa dunia na wako juu, wako vizuri, na ukiona wamekuja hapa nyumbani hapa kwetu na wametoka na nishani 12 za dhahabu
Si rahisi. Ina maana wako vizuri. Ni ubora wa dhahiri.
bila shaka yote inaonyesha kwamba wao ndio walikuwa bora kwa mashindano hayo, na sisi pia inatupatia kibarua cha kuweza kuandaa timu yetu vizuri, kuona ya kwamba tunafika viwango kama hivyo ambavyo DRC wako, kwa sababu kuna wakati tulikuwa bora zaidi hapa Afrika na pia tulikuwa kati ya mataifa 4 bora zaidi duniani, na hilo linawezekana, lakini si kwa muda mfupi, kwa sababu kubadilisha hali ilivyo mabondia hadi wakaweza kutoa ushindani katika mashindano makubwa kama yale ya Olimpiki na yale ya dunia inataka muda kiasi, lakini kwa sasa mfumo wetu wa ndondi mashinani nadhani unazaa matunda, kwa sababu kama kwa mashindano ambayo tumeweza kufanya tulikuwa na mabondia 13 ambao ndio walikuwa wanashiriki katika mashindano ya kimataifa kwa mara ya kwanza, na wote walijizatiti vilivyo na wakatoa ushindani kweli kweli, ila si wote waliweza kupata medali, lakini baadhi ya wale, kuna wale ambao ndio mara ya kwanza wameweza kushiriki, wamepata nishani, na tunadhani katika siku zijazo watakuwa wanasaidia timu ya taifa sana.
Ndio. Na najaribu kuangalia kampeni ambayo umeigusia, amekuwa akiendesha sana kwa roho yake yote Jamali, ambaye ni rais wa shirikisho la BFK hapa nyumbani. Ndondi mashinani, tunakwenda Kisumu, tunakwenda wapi, yani Kenya nzima kwa jumla.
Ndio. Ndio.
Ni kitu ambacho kiukweli umekigusia kwamba kimezaa matunda 100%.
Ndio.
Na labda huu mpango mnapangaje kuinua zaidi na zaidi na hata kwenda katika skuli?
Ni vizuri zaidi, na hadi kwa sasa tumeanza kupeleka ndondi kwenye shule, na tumeanza na pilot hao wale ambao tunaanza nao ni pale katika kaunti ya Mombasa, ambao tunafanya kazi kwa kushirikiana na ubalozi wa Ufaransa, ambao pia unatupiga jeki kiasi kuona ya kwamba tuna provide zile equipments kama magloves, tuone zile punching bags, pedi zinapelekwa katika shule, na vile vile waliweza kununua ring ambayo itakuwa inatumika katika kuandaa mashindano hayo ya shule.
Ndio.
Nadhani ni hatua nzuri sana ambayo tumeweza kuipiga kuona ya kwamba tunakuza vipaji katika sehemu kama shule, kwa sababu kawaida huwa kuna hii michezo ya shule, na katika hiyo michezo ya shule hakuja kuwa na mchezo wa ndondi.
Ndio. Huwa hawajumuishi ndondi.
Lakini wakati wale vijana ama wanafunzi wanapokwenda nyumbani huwa wanakuja katika ukumbi zetu kujifunza ndondi. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri sana kama tutapata idadi kubwa ya wanafunzi ambao wataweza kujiunga na mchezo wa ndondi, hasa tukipeleka hizi ndondi katika shuleni, na hivyo itaongeza itatoa mshawasha kule shuleni na mitaani kwa wale watoto wakianza pengine wanashiriki haya mashindano. Kila mara wanapofunga shule huwa tunaandaa mashindano hapa Nairobi, na nadhani kama pengine mwanafunzi anasoma shule kule mashambani, pengine ametoka Busia, ametoka Mombasa, alafu anasafiri kuja hapa Nairobi, anapata kushindana na mabondia ambao wako hapa Nairobi na wengine pia kutoka sehemu zote za nchi.
Ndio.
Nadhani inakuwa inawapa motisha zaidi ya kuweza kujizatiti katika mazoezi yao, kuona wanaboresha hali yao ya mchezo, na nadhani hiyo ndio hatua kubwa ambayo Jamal na wenzake katika shirikisho wameweza kutilia mkazo, na matunda tayari tumeanza kuyaona, lakini nadhania wakati program ambayo tumeanza tutaweza kuitekeleza katika shule nyingi, nadhani itakuwa inaweka ndondi katika hali nzuri sana, kwa sababu shida ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi kirefu imekuwa ni kwamba hatuna depth. Sijui kwa Kiswahili wasema haya wanahitaji depth. Ni ile hali ya kwamba katika kila uzani unakuwa kuna mabondia kama watatu wanne ambao ukiwapatia nafasi ya kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa wanaweza wakashinda medali.
Ndio.
Tulijaribu wale waliokuwa katika uongozi mbele yetu nadhani focus yao ilikuwa imeiko katika ile timu ya taifa peke yake. Hasa unaona wakati kama wale kila komanda wanafika umri ambao hawawezi kuendelea kucheza mashindano ya ndondi ya amateur, Inakuwa hatuna bondia ambaye ako katika hali kama ile yake ya kila wakati. Unajua kama ni mashindano ya Afrika hapa ama kama ya Zone 3 hapa, ukituma komando uko na hakika atarudi na medali.
Ndio.
Lakini sasa kwa wale ambao walikuwa nyuma yake hawakuwa wanakaribia hicho kiwango.
Hajafika kile kiwango kabisa.
Sasa hiyo ndio kitu ambayo lazima tukaweza kukitenda, tuone ya kwamba tunapata mabondia wengi ambao ni wachanga wanajiunga na mchezo na tunainua, tunawapatia mashindano mengi ili wakapata uzoefu na wakaweza kunoa maarifa wanapoenda kushindana na wenzao kama ni hapa nchini, na hata pia kama tunaweza andaa mashindano na wenzetu jirani zetu Uganda, Tanzania, ama katika zone vile tunavyopanga zone, mashindano ya zone, kwa sababu rais wetu pia ndio rais wa zone, inakuwa ni vizuri zaidi na itaweza kunoa makali, na nina uhakika ya kwamba tukiweza kutekeleza huo mfumo tutaweza kurudisha ndondi pahali ilipokuwa miaka hapo awali.
Aha. Ndio. Najaribu kuangalia kuna uwezekano mkubwa katika Olympic ambayo inakuja, labda tukawa na wawakilishi ambao wana uwezo wa kupigania medali
Uwezo huo upo.
na hata kufuzu haswa.
Uwezo upo, lakini jambo ambalo nitaweza kusisitiza ni kwamba lazima tuanze maandalizi sasa. Shida yetu imekuwa ni kwamba wakati tunapoenda katika mashindano makubwa, unapata tunajipatia kipindi kifupi sana cha kufanya kuandaa timu kwenda katika haya mashindano.
Ndio.
Na unajua wananchi ama mashabiki wote, wakati timu inaenda katika assignment kama hiyo ya mashindano, kama ni Afrika, mashindano kama ni Commonwealth, mashindano ya dunia ama ya Olimpiki, tunapotuma timu pale, matarajio ya Wakenya ni kwamba tutarudi na nishani. Na kidogo hawazingatii sana kipindi ambacho umeweza kujiandaa ama maandalizi yenu yalikuwa vipi. Kwa hivyo mimi naweza kusisitiza kwamba tuanze maandalizi sasa, na ikifika wakati tunaanza yale mashindano ya kufuzu kwa mashindano ya Olimpiki, basi tutakuwa na mabondia wengi ambao wako na nafasi bora ya kuweza kufanya vizuri katika ya hizo qualifiers. Na kwa sababu siku hizi tena mashindano ya kuenda kwenye Olimpiki, wajua inategemea na quotas ambao zinapewa, na hizo quotas ni finyu sana, kwa sababu kama kwa mfano mashindano ya Paris ya Olimpiki, nafasi za wanaume ilikuwa katika Africa Qualify ilikuwa ni mwanaume mmoja peke yake katika kila uzani, na hiyo kama, na kwa sababu uzani ni 7, kwa hivyo ilikuwa nataka mabondia 7 kutoka Afrika.
Ndio. Na kwa vigumu
Kwa hivyo ndio uweze kupata nafasi ya kucheza katika mashindano ya Olimpiki kibara, ni lazima uwe ndio bora kwa Afrika ndio uweze kupata hiyo nafasi, na si rahisi. Kwa mfano nikupatie mfano katika uzani wa light middleweight ambao ndio nahodha wetu Boniface Mugunde ambaye alishinda dhahabu jana. Yeye anacheza na ilikuwa ni dhahabu yake ya kwanza ya zone 3, kwa sababu mashindano ya hapo ya awali amewahi kushinda bronze, akashinda fedha na sasa ameshinda gold.
ilikuwa inakuja na ameshindia nyumbani.
Sasa amejaza zote sasa. Ameshinda nyumbani, ilikuwa nzuri zaidi.
Ndio.
Sasa yeye katika mashindano ya qualifier uzani wake walikuwa na watu 72 na wanashindania tiketi 4.
Kazi ipo
Kazi ipo. Kwa hivyo inaonyesha kuwa ni vile sisi tuweze kujituma kama shirikisho ambalo linasimamia mchezo wa ndondi hapa nchini, na tuweze kufanya kazi kwa karibu pamoja na wizara, pamoja na wenzetu kwa National Olympic Committee, tuone ya kwamba tunaandaa mabondia wetu, tunawapatia muda wa kufanya mazoezi na kuandaa timu ambao unatosha, na ikifika kipindi cha kufanya qualifiers, nadhani timu yetu itakuwa iko katika hali nzuri ya kuweza kupata hizo tiketi na tukapata wawakilishi katika mashindano ya Olimpiki, kwa sababu hii ya Paris haikuwa nzuri kwetu. Ni mara ya kwanza katika historia ya Kenya na mashindano ya Olimpiki ambao tulikosa kupata mwakilishi katika mchezo wa ndondi.
hapo kwenye kujitayarishia, tuombe ikuwe sawa kabisa. Tukimalizia, Sugar Ray, umehudumu kama bondia, leo hii unahudumu kama afisa wa mawasiliano na majukumu yako ni zaidi ya kuwa afisa wa mawasiliano.
Ndio.
Hilo tuambiane ukweli.
Ndio.
Unahisi vipi?
Nahisi kujivunia ya kwamba ujuzi ambao niko nao katika mchezo kidogo naweza kueleza wenzangu katika shirikisho mambo kadha kadha, kama wakati huu ambao tumekuwa tunaandaa mashindano makubwa hapa nchini kwa baada ya kipindi kirefu sana, na tunaona ya kwamba tunafanya maandalizi na mashindano tumeandaa yakakuwa ni ya kufana sana. Kwa hivyo ni jambo la kujivunia kuona ya kwamba tunaleta mabondia chipukizi ambao wanapata nafasi ya kuwakilisha nchi na wanafanya vizuri.
Unajua saa ingine ukienda katika mashindano haya makubwa, ukiwa ama wakati tu katika akili yako unajiambia kwamba naenda kupigana na mtu kutoka nchi nyingine, then unaanza kuwa na uoga.
Una paniki.
Kuna ka tension ambao mtu anakuwa nako, ambapo sasa uzoefu ambao niko nao nikienda pale nazungumza na mabondia wetu, nawaambia vile mambo ya kufanya, mambo yale wanatarajia, so na vile ya kucontrol vile ambavyo unahisi wakati unapojiandaa kwenda katika ulingo.
Ndio.
Mambo kama hayo huwa nawasaidia pale. Kwa hivyo wakati saa ingine na wanadhania pengine ni mimi nashughulikia tu mawasiliano, huwa ni zaidi ya mawasiliano.
Msaada wako ni mkubwa. Ndio. Ndio.
Alafu pia wenzetu wale ambao pia wanafanya coaching kidogo pia tunasaidiana kupeana mawazo hapa na pale, kuona jinsi ambavyo tunaweza imarisha hali ya pia makocha wetu ili wakawa hali yao ni ile ya juu kabisa kuweza kusoma mchezo na ukaweza kubadilisha mchezo wakati mambo yanafanyika pale, kwa sababu mambo ndio ni mambo yanafanyika kwa hizo dakika tatu. Hizo dakika tatu huwa ni fupi sana kwa mtu ambaye anapigwa. Ukiwa wewe ndio unapigana pengine huwa unaweza hisi muda huo ni mrefu, lakini ukiwa pengine upande mwingine utatamani shimo itokee pale uingie, kwa sababu hali huwa si hali.
Upande mwingine ni muda mfupi sana ambao matokeo yake walai
Kwa hivyo nadhania tunasaidia shirikisho kutekeleza majukumu yake, kuendeleza mchezo wa ndondi hapa nchini, na naamini ya kwamba tuko katika njia sahihi ya kuona ya kwamba tunainua mchezo wa ndondi na kufikisha pahali ambapo unastahili kuwa, ambao ni kuwa mabingwa hapa Afrika na vile vile duniani.
na vile vile duniani. Kauli yako ya mwisho Sugar Ray.
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba niendelee kuhimiza pengine wafadhili wakaweza kujitokeza wakatusaidia. Kwa mfano katika mashindano ambayo tumefanya, Coca-Cola walitusaidia na barafu, wakatusaidia na vinywaji ambao walientertain watu wetu pale. Kuna wenzetu ambao walikuwa wanatoka Mombasa Cement walitupatia tracksuit, vijana walikuwa wameng'ara vilivyo. Kwa serikali nilikwambia hao ndio mambo yote, kwa sababu serikali Mvurya na PS Elijah Mwangi pamoja na director Bwana Indakwa wamefanya kazi ya ziada kuona ya kwamba tumeandaa yale mashindano na tukayatekeleza jinsi ambavyo yalistahili.
Mvurya amefanya kazi ya ziada.
Nilifurahia sana kuona director akija kuona mashindano, vile vile registrar alikuwa pale.
Ndio.
Kwa hivyo Wasika alikuwa tena, alikuja mara tatu nadhania.
Wasike.
So ilikuwa ni vizuri sana kuwaona wale viongozi wa serikali wameweza kuja kuhudhuria mashindano, na tunaomba siku zote waendelee kutupatia hiyo support, na sisi tunawaahidi ya kwamba tutazidi kuinua huu mchezo tuufikishe pale ambao unastahili, tutakuwa tunaleta sifa hapa nchini.
Asante sana Duncan Kuria, Sugar Ray mwenyewe, na siku nyingine hapa ni maskani nyumbani bana, kawaida.
Kidogo sasa unajua mlisongesha mikiki mikiki, nilizoea mikiki mikiki muda mtofauti, lakini sasa vile
Ilikuwa Ijumaa saa 5, sasa ni Jumamosi kwenyewe mbele ya umma.
sasa tumerudi. Sasa ni wewe, jukumu ni kwako, wewe unaleta mwaliko.
Kabisa.
Na mimi ukinialika nitakuja.
Naomba sana Manchester United wamalize ndani ya nne bora.
Inshallah.
Imekuwa Mikiki Mikiki awamu ya kwanza hii ambayo imetamatika. Sasa tunakwenda mapumziko, tukirejea Toto wa Rege naona na pasha pasha ulimi moto upande wa pili atakuwa anafanikisha tena mambo muhimu sana. Harambee Starlets, tiketi ya kwenda katika kombe la mataifa bara Afrika mwaka ujao huko Morocco, ni kama wako nayo, tuambiane tu ukweli. Mapumziko, wewe usiende mbali.